Kazi yangu umeifanya.
Nyanzala, yule mchungaji ana makosa, hatuwezi tukamwangamiza. Ana makosa gani?
Usipomaliza huyo mtoto nitakumaliza, na usipomaliza huyo mchungaji nitakuua, nitakupoteza kwenye uso wa dunia. Sasa fanya kazi yangu ama nikumalize. Take kunitoa nje ya kazi yangu.
Ana makosa yoyote kabisa. Nikiangalia na huyu mwanafunzi kadogo, mwanafunzi ambaye anajeuri sana, nafikiri kwa huyu ndo nitaanza naye, kwa sababu hana nguvu yoyote ya kunizuia mimi kumweza kumwangamiza, maana uwezo wa kumuua ninao, lakini sitomuua. Inatakiwa nimpe mateso ya umma mpaka ajute, apunguze jeuri zake. Huyu mtoto nikimwacha hivi ataendelea kusumbua, na mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Huyu inatakiwa nimfundishe. Mimi ndio mkolikoli, hakipo kitu cha kunishinda. Lakini kazi ya kumuua mchungaji, hapana, itabidi nirudi kwa kiongozi tena nikamwambie kabisa sitoweza, atanisamehe. Du, mkolikoli, nimuue mtu wa Mungu ingawa anasaidia watu? Hapana, siwezi nikafanya kitu kama hicho. Kwa hili mkuu atanisamehe, na kama akiendelea kunilazimisha, basi itabidi tu mimi na yeye iwe hivyo. Akumilikaye mchana usiku anakuchoma. Basi maana kitu kinachokuzuru ni kile unachokaa nacho karibu, na nisipoangalia hapa kwa huyu mkuu atanizuru. Kwa hivyo nitakuwa sina jinsi, ngoja nikapumzike, maana sasa hivi naona ni usiku wa manane.
Oya, vipi tena hapa? Mimi nilitegemea nitakukuta kwako kwa sababu mguu ulikuwa kwa kwako.
Ndio. Ah, kuna abiria akaniweka hapa mwanangu, nimekaa muda mrefu kweli hapa namsubiri.
Okay, sasa mimi kuna jambo nataka nikuulize.
Ndio. Jambo gani hilo?
Wakati umembeba mwanamke wangu kumpeleka kwa shangazi yake, kuna jambo lolote ambalo aliweza kukupeleleza au kuna jambo lolote ambalo uliweza kumwambia?
Ndio. Hapana. Nakumbuka nimefika nikamshusha, lakini alikuwa anataka kujua kitu fulani, lakini sikuwa na muda wa kuongea naye. Alitaka kunihoji vitu lakini nilimkataa nikaondoka.
Safi kabisa, safi kabisa. Yaani hapo umefanya jambo la msingi sana kutoweza kumwambia chochote. Sasa bana, umefanya jambo la msingi sana.
Ndio.
Yaani umefanya jambo la muhimu sana kwa kutoweza kumwambia ukweli. Kwa sababu matukio ya nyuma nafikiri na wewe mwenyewe baadhi yake unayafahamu.
Ndio, ndio. Ndio.
Lengo la kuweza kufika hapa nilitaka nizungumze na wewe kinagaubaga kama wanaume.
Ndio.
Sasa Masudi, wewe ni mzee wa kudonoa donoa.
Ndio.
Bro, mapenzi nilionayo kwa huyu mwanamke wa sasa na mapenzi niliokuwa nayo kwa yule mwanamke aliyepita.
Ndio.
Eh bana, huyu mwanamke wa sasa na mapenzi makubwa sana. Yaani kiufupi ninampenda mpaka kesho jioni, siambiliki wala sioni chochote kwa huyu mwanamke.
Nakujua mzee kwenye mapenzi, nakuelewa.
Eh? Sasa sikiliza Masudi. Nakufahamu vizuri. Kwa tukio lililotokeaga mara ya kwanza, sipendi hilo tukio lijirudie kwa mara hii ya pili.
Ndio. Ndio, ndio.
Masudi, mimi na wewe tunafahamiana vizuri sana. Nafikiri huyu mwanamke wangu wa sasa ni mwanamke ambaye nampenda sana kuliko yule mwanamke ambaye nilikuwa naye hapo awali.
Ndio.
Do, kama unahisi kuna jambo lolote unatamani kumuuliza yule mwanamke, Ni bora uniulize mimi. Nikimaanisha hivi, usimzoee. Yaani hata ukikutana naye njiani usimsalimie. Ukitaka kumsalimia ni bora umsalimie nikiwepo mimi pamoja naye.
Lakini yule tayari ni shemeji yangu.
Hata yule wa kwanza alikuwa ni shemeji.
Kwa hiyo nisiongee sana shemeji yangu. Yaani kwa hiyo, yaani mimi udugu wangu ni mimi na wewe tu.
Ah, sawa sawa, lakini ninachokimaanisha mimi, oya, yaani ninahisi huyu mwanamke ambaye niko naye kwa sasa hivi, yaani upendo nilionao juu yake ni tofauti na yule mwanamke wa mwanzo.
Nisimsalimie yani.
Lazima nikwambie ukweli, wewe ni rafiki yangu. Sasa hebu imagine kwamba mapenzi nilionayo kwa yule mwanamke na mapenzi nilionayo kwa huyu mwanamke, bana, huyu mwanamke kiukweli na mapenzi naye makubwa sana. Kwa hiyo ikitokea dosari la aina yoyote, umeamua kunipiga nyasaka mzunguko, rafiki yangu,
Sasa nini mwanangu? Unazingua sana.
tutaonana wabaya.
Yaani wewe kila siku mabiti tu. Yaani haujawahi kuja ukanishauri kitu.
Hapana, sio kwamba nakupiga mabichi. Unajua mimi mpaka kuzungumza na wewe, si ndio? Maana yake ninakufahamu.
Ndio.
Yaani fanya jambo la aina yoyote. Yaani kitu ambacho ningetaka kukifanya kwa awamu ya kwanza, awamu hii ya pili. Awamu hii ya pili. Haki ya Mungu anaweza asimzike mbuzi akanizika mimi. Kabisa kabisa.
Unajaribu kumaanisha nini?
Yaani
Yaani unaanza kunitishia maisha au
sikutishi, ila najaribu kukuambia ukweli kwa sababu ninayajua mimi atakayofanya.
Ndio.
Oya, yaani huyu mwanamke nina wivu kupitiliza.
Unataka kumaanisha kwamba yani nikikutana naye yani tuwe kama hatujuani hivi?
Yaani brother, bora hata msijuane.
Kwa sababu yule ni shemeji yangu, lazima nijuane naye.
Ni shemeji, ni shemeji, lakini ushemeji
Lazima tukutane, hai ziendelee, napita nyumbani pale na kula na kunywa hivyo.
Sawa, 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 lakini kama ni ushemeji ni bora umsalimie nikiwa naye. Sikutishi, ila najaribu kukwambia tu kwamba mapenzi niliyokuwa nayo kwa yule mwanamke wa mwanzo ni tofauti na mapenzi nilionayo kwa huyu mwanamke wa sasa. Bro, huyu mwanamke ninampenda mpaka kesho jioni. Siambiliki, sioni. Nakujua sana rafiki yangu. Jitahidi sana safari hii. Eh bana, usimsogelee mke wangu. Huyu wa sasa ninampenda. Si unanielewa? Nilikuwa sina mengi, nilikuwa nimekuja tu kuambia hayo, then niendelee na shughuli zangu, au sio?
Sasa ina noma jamaa, nimeshakuelewa.
Hamna shida.
Poa poa.
Ila zingatia rafiki yangu.
Haina noma.
Zingatia mwanangu. Sisi kule Kijamaika tunasema danka ni ntami ya gatai. Sasa sitaki kuzungumza Kiswahili yatakayotokea.
Pamoja. Sheria kaka, sheria kaka, nimeshakuelewa.
Haya.
Kadogo,
Nakusikiliza.
nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikuulize.
Uliza.
Hivi Kadogo, kwa nini unakuwa jeuri kiasi hichi? Lini utaacha jeuri zako hizo?
Mimi nimekuwa jeuri
Alafu nakwambia unacheka tu, si ndio? Yaani una aibu kabisa, hujui unaongea na nani hapo, unacheka tu.
hivi? Nikuulize swali, umepata wapi ujasiri wa kuongea na mimi? Unanijua mimi kweli mimi vizuri? Nakuuliza, unanijua?
Ah. Kumbe kwa hiyo ukiwa jeuri haipasi kuongea na mtu yoyote au kushauriwa. Sikia, kila kitu ninachokifanya mimi nafahamu, hakuna ambacho sikijui, kila kitu najua. Halafu isitoshe, Kadogo, umepewa uwezo, utumie basi jinsi unavyotakiwa, sio kwa kuangamiza wenzio hata ambao hawana hatia. Kadogo, wewe ni mwanafunzi alafu pia ni mtoto mdogo sana, inatakiwa usome, achana na hayo mambo. Sijui umenielewa mdogo wangu?
Mbona unapenda sana kunifuatilia? Sikuelewi shida nini?
Napenda sana kufuatilia. Nenda kiendelea, cha moto tutakiona.
Ukunifata tukasema ndotoni, hata neno moja lingenitoa gizani. Umeniacha na mzigo mkubwa moyoni, japo neno moja lingenitia